Kama kaa. Oya, sikia. Kuna jamaa wangu anakaa upande wa Sinza.
Nani?
Kanielekeza dogo ni anakaa kanielekeza yuko Sinza namba 128 ndugu yangu. Kama unapajua naomba unielekeze.
Anakaa Sinza. Huyo mshikaji upoje upoje huyo?
Ni jamaa mnene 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 hivi kama ana nywele hivi.
Ana nywele kubwa hivi kiasi hivi.
Ya,
Umesema ni mnene hivi.
ya mnene mnene.
Huyo jamaa anasema namjua huyo. Huyo namjua afu jirani yangu kabisa unajua.
Ah,
Huyo jamaa ni jirani yangu kabisa, namfahamu yani. Sio namjua habu. Yaani chumba changu hiki hapa cha jirani mwingine kinachofuata.
basi hapo ni kama Mungu ameniongoza basi.
Ah, mimi namjua mshikaji. Umesikia sasa? Sasa hapo bidi mimi kwa sababu mimi nilikuwa na mpango wa kwenda huko huko, bidi nikupeleke.
Kweli.
Haya, bado ndio yote.
Basi hapo mwanangu utakuwa umesaidia sana.
Sasa hapo umesikia?
Eh, eh,
Hapo muhimu, wewe unanipa maelekezo hapa.
sawa.
Alafu nitakuja hapa tutaondoka.
Hamna.
Wewe ni wait dakika 3 tu hapo.
Haya basi.
Poa, nisubiri kidogo.
Haya.
Sikia, kuna mgosi mlango ajichanganya kaja kutoka shamba kaja mjini babu. Hapa ananiambia anatafuta ndugu yake, mimi namjua. Wewe sikia, umesikia? Wewe tokea, hapo tunafanya vipi? Babu, mama maneno asiwe mengi, wewe tokea, umesikia? Kule kibaji pale pale ya siku ile pale. Tokea pale tunafanya vipi mwanangu sana? Baridi mwanangu, mimi nakusikiliza pale pale, tokea mwanangu, chapo basi. Poa mwanangu. Poa amani. Sasa twenzetu basi.
Basi.
Au siale mwanangu, mimi sasa namfahamu wewe.
Basi sawa.
Wewe twenzetu. Tukachukua maji na soda kidogo.
Okay.
Ndio tukapoza kakoona unasemaje?
Basi hamna noma.
Kwa vizuri.
Ya,
Basi twenzetu tupite. Sio mbali na pale, karibu.
sawa.
Twenzetu.
Ya bangu ni ajabu.
Kwa nini ndugu yangu?
Yaani hata sijaamini mwenyewe kwamba nifike hapo nipate mwenyeji kabisa ambaye pamoja na
Unaelewa mwambie kitu mwanangu? Sisi binadamu, kwanza yaani unajua binadamu sisi ni ndugu. Umeona bwana? Sisi binadamu ni ndugu. Yaani ndugu kabisa. Alafu leo una mwenzangu, alafu sehemu unayoenda, yaani ndio nyumbani. Kwa pale hesabu uko nyumbani yani. Yaani ikifika kama uko nyumbani hesabu ni uko na mtu huyo hapo kabisa. Wewe usiwe na shaka kabisa ndugu yangu. Wewe hapo kuna maji taratibu ya kuingia. Unajua bwana ili jiji bwana kidogo bidi katikati kidogo kiu kidogo.
Oya matozi.
Ah.
Haya jambo.
Oh. Ah, vipi mwanangu?
Utaangu. Shwari kabisa.
Harakati vipi?
Harakati nzuri mwanangu.
Oya kitambo baba.
Kitambo mwanangu.
Ah.
Harakati hizo
Oya mwanangu. Harakati fresh mwanangu sana. Vipi lakini?
Mambo yanaenda vizuri mwanangu.
Naona fresh kabisa huko. Oya muda mwanangu. Oya vipi uko wapi mwanangu?
Mimi nipo mwanangu Manzese Mbezi, mimi nipo tu harakati harakati tu.
Ah. Anakuwa umeshaleta wapi mwanangu sana?
Mimi nipo Mbezi, Manzese naingia tu. Sio ile harakati harakati zile nini.
Ah, kweli mwanangu hizo za mtu mweusi mwanangu, ni kweli kabisa.
Eh,
Ah, karibu ndugu yangu bwana.
asante mwanangu.
mimi hapa ndo nataka nipigie bro. Ili hapo niongeze niulizie, kisha kuulizia sio vibaya, basi nimekutana na jirani yake.
Ah, unajua mwambie kitu mwanangu? Sisi ni ndugu. Yaani wewe duniani ukiangalia dunia nzima sisi ni ndugu bwana. Kabla ya yote, yaani sisi sote ni ndugu. Alafu ukiangalia vile yaani mwanangu mwenzangu umeona hapo kwenye misia
Oh, baba, naona nakinga mwanangu
Da. Hapo mwanangu simu hapa nimeiacha chaji kidogo.
sio Sasa vipi?
Kwa mwanangu
Ngoja basi simu kiemshua pale ile kuna
Ndio napiga
nafanya kiemshua mara moja. Laini hela hiyo.
mwana wa ndugu yangu. Kwa mimi wewe bwana nikaangalia ni ndugu, alafu sote wazazi tukaangalia nini kweli. Hapo unaeleza sema hapo najua ndio ninapoishi. Sasa Mungu kama kanijua huyu bwana ndugu yangu kabisa huyu.
unajua mimi nimeshangaa. Sasa lakini mimi ndo nimeamini kitu kimoja. Hata yaani unagombea kaburi, hata Mungu mwenyewe anakutengenezea njia.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Sababu piga modoro kwamba mtu ambaye njiani na mgongo ya
Unajua haya maisha ni kwa unavyotokea ni kwa sababu Mtu tu utoke sehemu fulani hapo ufike tu sehemu fulani uulizie. Ile brother zako ni kontaa. Kwa hiyo unakuta yani wewe ulipoulizia hivi moja kwa moja hata mtoto mdogo pale mtaani kwetu anamjua. Ah, hiyo maisha ndugu yangu, yaani usiwe na shaka. Ah, wewe kunywa besi gani? Ah, kama unazipenda hizo nazo. Ungeambia mhudumu naye aje uagizie. Au nikuagizie yako hapo? Hamna shida. Wewe kunywa, unajua mimi ndugu yangu bwana. Kwa hiyo usijali kabisa. Hapo ile kwanza moyo taratibu, mambo mengine fresh, tunaelekea zetu. Au unasemaje? Hapo umelizika kabisa fresh. Sasa hapa muda ushakwenda. Ukiangalia hapa saa hizi muda wa kuondoka huu unafaa sana kuondoka.
Jamaa hapo mbona arudi kwake?
Nani mshikaji?
Eh?
Alikuwa anaongea na simu hapa. Yaani ameelekea wapi? Alikuwa sasa hivi hapa.
Basi ngoja arudi hapo sisi tuondoke au vipi?
Sasa tukaende kuongea naye.
Simu yangu sasa, simu yangu tunajua tena nimemwazima simu anaongea na simu.
Sema sawa basi fresh, bado tusikilizie. Haina noma.
Vipi kwani mbona sio muda sana, kwani anakaa wapi?
Huyu jamaa tunaye naye Mbezi.
Eh?
Tunaye Mbezi ndiye aingia mkoani hapa. Umeona bwana? Ah, tunaye Mbezi akanisaidia yule jamaa. Umeona bwana? Huyu akakama nilikuwa kama ndugu yangu kitambo.
Kwa hiyo ina maana mjuani?
Huyu jamaa?
Eh?
Ah, huyu kwani kama hivi na wewe yani. Tumekutana hivi, tumekuwa ndugu ni kwa sababu. Kwani vipi?
Simu yangu kaondoka nayo unajua.
Sasa mwanangu unampa simu ndugu yangu na wewe, akili la da. Hebu una simu utumpigie?
Sasa mlokozi kwa mjuani mwanangu.
Huyu si huyu nikutana naye baada nikutana naye Mbezi stendi. Kwa saidiana ni mtu mzuri. Ndio maana nimekuja hapa. Tumesalimiana, tumeona ndio kwa yetu tuko vipi? Mimi ndugu yangu ni wewe, tumeongea hapa. Hebu twende kaangalie huko mbele kwanza.
Simu yangu nanisaidia. Sasa unajua mimi alivyokuja mnasalimiana, mimi nikajua mnajuana mwanangu.
Mimi jamaa huyu nimekutana kama nimekutana na wewe yani. Umeona? Jamaa tunatembea kwa amenisaidia. Sasa tena watu wanachukua simu sasa. Ila kwa hapa ienda mbali. Mimi tutampata, ndio jamaa tumpate, umeona? Usiwe mnyonge sasa. Ndio tumesikia. Ah, wewe mwanangu. Kwanza nikupe pole mwanangu, kuchelewesha mpaka dakika hii. Ila jamaa tutampata, mimi naamini tutampata, yaani usijali. Kwa swala hilo, yaani kuwa na amani ndugu yangu. Ah. Mimi usijali. Wewe ondoa shaka. Umeona? Bwana ndio wa blaza hapo, namsikia mfereji, yaani mambo yasiwe mengi. Au unasemaje ndugu yangu?
Yaani mpaka nishachoka.
Ah. Oh. Ya. Ah, tusaidie tena kwanza. Ah, na umechoka ndugu yangu. Ah.
Yaani bro, huwezi amini hapa nishachanganyikiwa sielewi. Yaani jamaa mimi
Kukuamini kwamba wewe una changamoto kupeleka kwako na kwa cha kushauri. Unaona stendi kule, kuna stendi ukipanda hivi juu. Jelengine kwa juu kule kuna stendi kule, unaweza ukalala pale mpaka asubuhi kukapambazuka vizuri, then kisha pambazuka utajua nini fanya. Pole sana bwana.
Asante sana.
Pole mwanangu, ndo lakini usiamini watu mwanetu, yaani watu hivi kama hivi inakuwa ni changamoto.
Sawa, nashukuru.
Hapo mwanetu.